Hey, what up, what up? Khaligraph Jones up in the place. Alafu nanicheki hapa Sauti TV. Subscribe. Respect the OGs. Yes, sir. Peace out.
Khaligraph Jones, congratulations for winning the Rapper of the Year at MTN Uganda Hip Hop Awards. Congratulations kwanza, na unajulikana sana kwa kubeba awards. Sitaki kutaja jini mingi sana. So tukiongelea Afrima Awards, congratulations for your nomination, na tunaona pale utakuwa na battle na Otile Brown wa Kenya, Diamond Platnumz, Ali Kiba na wasanii wa kadha na Nedy Kenzo kutoka East Africa as the best male artist in East Africa.
Thank you.
Unahisi vipi kuwa nominated again for Afrima Awards?
Nahisi fiti, nashukuru mafan, unajua kama kawa pia kazi tumeekelea na ndio ikafanya tunapata such nominations. It's a good look kuwekwa kwa wase na wase kama hao juu inaonyesha rap imeenda mbele, kwa sababu hapo rapper ni mmoja, unaona. And the fact that a rapper has been picked and placed in such a category, that shows you that tumesonga mbele. So na feel fit, it's a good look for the game.
So kuna album ya Alikiba imedrop juzi na ngoma zote kali, umekuwa featured kwa ngoma moja na mimi mwenyewe nimesikia ngoma kali. So how was the experience?
Ilikuwa fiti, experience imekuwa fiti, a very humble guy. Alikiba tulikutana na yeye, I mean the day we linked up is the day we actually made the song. Na tulifanya barter trade because pia mimi mwenyewe naangusha album yangu na yeye mwenyewe pia akanifanyia collaboration kwa album yangu, but a very humble guy. Na of course we made a masterpiece because I've seen the reception, watu wanapenda hiyo ngoma sana. So you'll feel fiti manze, msem fiti.
Alafu kulikuwa na listening party jana, you were invited and you didn't show up. What happened?
Si unajua tu saa zingine ndo nimekuja juzi. Ndo nimekuja juzi and bado ndo na try kusettle yani, unaona. So I was hoping I will make it, but circumstances will not allow me. But you know me, mi ni mtu wa kusupport yani, I'd have pulled up for if I could, but unfortunately I couldn't. But wanajua yani cha muhimu ni ati tuko na ngoma na inatesa yani, unajua.
Okay, me once again takwambia congratulations for your album Testimony, imepata 1 million streams na vile vile kuna 10 million streams pale Boomplay. Inafanya vizuri sana. Maybe ni wewe uandishi wako na rapping skills zako ni gani umeweza ku stand out from other rappers in Kenya?
I think hata saa zingine si mambo ya rap ama ni experience tu. Kwa sababu kama ni rap saizi kuna watu wengi wana rap vinoma, lakini experience na time. I've been doing this for a minute. Like right now it's like 11 years. So unaona tu ni time na experience yani ndio inaweza kunifanya hata mtu kama mimi nikitoa kitu, sababu nishajua venye industry iko, venye industry imejistructure na ni vipi nafaa kufanya kitu ili iweze kukuwa successful. So ni experience tu.
Maybe unaweza share experience yako na upcoming rappers mwenyewe unaweza taka kushinda awards kama vile umeshinda awards na unataka kufika level ya international, Mr International Khaligraph Jones.
Kufanya tu kazi, haina njia ingine, kuwekelea kazi juu ya kazi and na kukuwa patient. You need to trust the process. Usikuwe na mbio ati unaona Khaligraph anashinda hizi vitu, sasa pia wewe umeanza juzi pia unataka kushinda. Nimekuwa nikifanya kitu for a very long time, so we just need to be patient and trust the process. Yani hiyo ndio kitu mimi naambianga watu, trust the process. Yes.
Tuliona hivi majuzi gospel singer Size 8 alipoteza mtoto wake na ulikuwa among the many Kenyans ambao walionyesha support yao pale online. Maybe wewe kama mzazi unaweza kuwa ulihisi vipi mwenzako ama mzazi mwenzako kupoteza mwanaye?
Nilielewa sana hiyo situation, and that's why I even went ahead to post, because I think it happened. Hata when that happened, I wasn't even around, but immediately I saw it, nikaona wacha to at least to show support. Unajua situation kama hiyo ni very unfortunate. Hakuna mtu anaweza taka kitu kama hiyo imfanyikie, hata kama upendi mtu ama nini, ni kitu mbaya sana hiyo kufanyika. So yani I totally understood how they felt, and I felt that it was necessary for me to kuwapatia zile ma nini zinaitwa aje kwa Kiswahili?
Support.
Rambi rambi.
Rambi rambi ama ndio hizo, yeah.
Alafu bro, kuna ngoma fulani ulitupea teaser a couple of months ago.
Ikechukwu. Tumeingojea sana, ni ngoma kali tuliisikia kwa hiyo teaser. So when are you expecting to drop it?
Ngojeni album, hizo sasa ndo ziko kwa album sasa. Eh, hiyo iko kwa album. Album inaanguka hopefully mwezi, huwezi jua, labda hata ni hii mwezi ama hiyo early next month, but album tayari iko complete na inaanguka. So iko kwa album.
Umesema album inaanguka. Maybe unaweza tueleza ni wasanii gani ambao umewapatia fursa kwa album yako, na kama kuna international pia artist unaweza kuwa mention.
Yeah, international wako. Mimi ni international na niko hapo hivyo. Yeah, but for now yani jua tu, for now tu ni hiyo ingine mtaongoja tu mtacheki yani.
Alafu tumecheki kuna kitu ina happen, kuna wasanii wakubwa especially in Kenya, ngoma zao zinashushwa kwenye YouTube. What are your comments about it and as a person ni nini ina happen and what are your comments?
It is a very sad situation when you see such things happen because mi naelewa, najua ni nini inatakiwa kwa msanii, kazi, amount of kazi unaekelea ili ngoma yako hata ikuwe successful kwa YouTube, pesa ile umeweka. So nikiona hivi mwenyewe mi mwenyewe inanitia nini, huzuni, kwa sababu hizo ni njia zinarudisha industry nyuma, unaona. Na I think ni trend imekuwa ikichukuliwa sana sana na wengine, unapata ni ma upcoming artist hivi, mtu amekuwa na ile frustration, yeye mbona hit, anasema wacha pia mimi ni sabotage progress ya huyu. So hiyo si shughuli fiti na ni kitu naweza taka kudiscourage. Si shughuli poa sana na wale imewafanyikia, hata mimi ishainifanyikia na wale imewafanyikia manzee jo, yani nasema sorry kwao na najua, lakini vitu zitakuwa resolved.
Unaweza sema issue ni distribution ama ni wasanii wanapigana vita?
Inaweza kuwa wasanii wanapigana vita, inaweza kuwa distribution, zote, inaweza kuwa tu ni zote yani. But for now I cannot ascertain because I don't know what the actual reason is. But I can just speak in general and say that it's a move that we need to discourage. Hiyo si kitu fiti, sababu hata whoever is doing that inafanya industry yote inarudi nyuma, which is not right.
Okay.
Yeah.
Jume mention pia wewe ushawahi experience situation kama hiyo. Maybe unaweza tueleza uliweza kuihandle vipi na ukaweza kurusha muziki zako vipi online?
Ilikuwa noma, hata afadhali kwa hao wanatolewa wimbo tatu. Me, I lost my whole channel. Naamka usiku napata channel yangu ya Khaligraph imepotea yote na mziki zote yani. Ilikuwa ni of course mtu ana panic, unajua, cause all your work is there. Hapo ndio mali kila mtu anakujulia yani sasa. But niliresolve na watu wa tech na in the process pia tukaomba tu Mungu yani na vitu zikarudi yani.
Hiyo ikarudi sawa. Tulimpoteza mama wetu Orie Rogo Manduli na ukaenda pale online ukasema alikuwa ashakupigia simu akakwambia ile muziki, ile ngoma yako ya Hao ilikuwa inafanya vizuri na maybe mlikuwa mmepanga kupatana.
Yeah.
Maybe unaweza tueleza mlikuwa mmepanga kufanya nini haswa na Orie Rogo Manduli?
Alikuwa ameni contact. When she contacted me, she told me that alisikiza nyimbo yangu ya Hao na alikuwa ameipenda sana na alikuwa inaweza kuwa privilege kwake kukutana na mimi aone venye nini tunaweza kuwa na any sort of conversation yenye inaweza ona venye tunaweza sukuma vitu mbele, unajua. So ilipata hiyo time alikuwa hakuwa anasikia vizuri, tukapanga tukasema tutakutana yani once amepata nafuu, na before that happened yani ndio the unfortunate incident occurred. But hiyo ndo kitu tuliongea tu yani, it wasn't much, but hiyo ndio ilikuwa vibe.
Okay, congratulations kwa lebo yako Blue Ink. Na kuna wakati uliweka pale mtandao picha ukasema unamshirikisha King Kaka kwa banga moja hatari. Sisi kama fans wako tumengoja, unatuweka mpaka lini?
Hiyo kwanza unafaa kuuliza King Kaka because I already did my part. Yeye ndo tunamuongoja release ngoma yangu ni nyimbo yake, mimi he featured me on his, yeye ndo alinishirikisha, so hata mi namuongoja. By the way, Kaka, kama unaona hii pia mi nakuongojea. Tolea mafan ngoma, watu wanaongojea.
Okay. Kuongelelea Kaka, of late amekuwa mgonjwa kidogo na Wakenya wanataka kujua ni nini happen.
Yeah.
Maybe wewe kama msanii kuna uliweza kupata fursa kujua nini inamtendekea?
Sijajua hiyo ni, I think he will be the best person to answer you that, sababu siwezi, that is a very sensitive matter yenye siwezi taka kuongea ya nini. Yeye mwenyewe ndo anaweza wapatia ile information ana feel ni sawa kuwapea, so I cannot comment on that. But niliona hiyo story, hata tukaongea na kwa simu Na I believe vitu zinaendelea vizuri sahi.
Alafu a few weeks ago ulipost kwa Instagram yako picha yako na Octopizzo, and for the longest time wasanii, okay, mafans wako walikuwa wanajua kwamba you had an issue with Octopizzo. Did you resolve it ama hakukuwa na issue at all?
But ukikuwa unafuatilia interview zangu mingi yani na Kido, unajua mimi hakuna siku moja nishaisema na beef na Octopizzo. Unajua, na hata nimepiga mpaka hata nimemuimba kwa nyimbo nini. I mean, sometimes inalingana na media ni nini inachukua. Mimi nimekuwa I'm in good terms with everybody, every artist in the industry. Sometimes in life you just usha grow up, unaangalia vitu zingine vingine. So I think mnafaa kupata Pizzo the King ndo muulize hiyo swali yani. But for me, I think I've been vocal about that matter for the longest time. Kusema Pizzo the King ni Pizzo the King tu kivyake, unaona?
Khaligraph, you've been always vocal in terms of unlock our country, umestand out, umekuwa msanii wa kipekee ambao umeambia nchi ifungulie wasanii na Wakenya wote wafanye kazi. Vile vile kwa rights za wasanii, music copyrights wamekuwa na issue, umestand out ukasema ni aje tunanyanyaswa kama wasanii. Ni nini haswa inakuguza wewe kama Khaligraph? Siku zote unajitoa, unasimama, unasema mimi nataka kuongelelea wasanii na wasanii wenyewe hawako tayari kujiongelelea.
Niongea sababu exactly venye Kenya umesema, wasanii wengi hawana hiyo nini, like they don't have that, what do we call it, man? They wame back down more, that drive exactly ya kuja kutaka ku speak against the bad things that are happening out here. So me, sometimes I take it as my responsibility juu like I said, pia mi sahi si mtoto ati naongoja Nameless anifanyie. Pia mi sasa niko na watoto wasanii wale wananiangalia kama role model yani. So naichukua ka responsibility yangu na pia kulingana na background yangu mali nimetoka. You guys know I come from nothing. Na nikiona kitu mbaya inafanyika lazima niseme, lakini pia saa ingine I think watu wanaichukulia for granted because sometimes you can call out people for the bad things they are doing. Watu wafikirie wewe ni politician walikuwa point hapo that ingine ikifanyika usipate chance ya kuongelea, unasema, "Hey, nani aongelee hii?" Hiyo nataka kukumbusha mafans, we only speak about these things because we are doing it from the heart. Hakuna mtu ametua point kuongelea hizi vitu na shida mingi yani zile zinatokea, mnafaa kwa mnazi address kwa MPs wenyu wale nyinyi wenyewe mmechagua. Msiwekee wasanii pia hiyo responsibility kubwa ya kuwaongelelea, lakini nyinyi hamwachagui mkienda kwa nini, nyinyi make the right decisions mkienda kwa poll, unaona? So that's the thing.
Election is coming 2022, Mungu akitujalia. We've seen politicians working with artists na celebs in terms of endorsing them for their political seats, ama using them in terms of making hits or anthems for their campaign. Are you open? Are you ready to work with any politician for during the period of campaign 2022?
I've always say this. I'm not a political guy. Unaona, mara mingi hata even the past elections nimekuwa approached mara mingi, watu wananiuliza, "Hey, Kali, unataka ukuja uimbie huyu candidate nini nini." For me, I value how people carry me, yani, kwa sababu mi ni kioo cha jamii, na ndasema hivi kwa sababu the other day when we went and we had a sit down with the VP of the country, because watu wa Kenya sengine unapata wako political minded, they are politically minded, they think sisi mimi nimeenda ku William Ruto ameenda kunipatia pesa yani inisaidie. While hiyo time tulienda tukaongea, tulifanya mpaka nini ikatoka, inaitwaje, restriction ya restrictions zilikuwa zilishukishwa mpaka tukafanya show moja. Yani watu wakuona hiyo, watu waliona tu ati Khaligraph alienda kukutana na Ruto akapatiwa pesa. Hebu niulize, kwani nitaenda kwa Ruto anipatie pesa ngapi yenye sasa itafanya sasa ati yani itanifanya Kali, kwani Ruto ananipatia 10 million nikienda hapo?
But
Atanipatia 5 million, atanipatia 2 million? We were many people. Hakuna do Ruto angenipea hapo yenye inaweza kunigeuzia maisha. Mimi tulienda kuongea ndio tuweze kuona venye tunaweza yani kusaidia industry yani, of which we did. Lakini because yani watu wanakuanga tu hivyo hivyo ndio iko, lakini we did what we did. Yeah.
Just to clear it, hakuna pesa mlipatiwa.
Nimekwambia Kido, unanijua.
If you give me 1 million today, do you think I'm not going to come and perform here at this show? If you give me 2 million, if you give me 5 million, it can't change my life. Mahali nimefikia saa hii, hiyo pesa labda akina nani, wanaitwa nani, upcoming, ndo inaweza kunini. Si tulienda pale for different, you can ask and they'll tell you different agendas.
Unasaidia
Niliona stories zimetoka ati oh, sijui alipatiwa pesa, yani sijui nini. Kwani watu wa Kenya, yani unajua tu tabia za Wakenya venye Meja alisema, but it is what it is.
tabia za Wakenya hizo.
Alafu nimeona we ni msee ambayo unapenda sana kusupport wasanii wengine. Kuna Khali Cartel, kuna challenge ulianzisha juzi ya Ordinary Challenge. What inspires you to do that and what are you planning in the near future kusaidia wasanii wengine kutoka chini wakuje juu?
Kazi tu ni hiyo ya kusaidia. We only try to help out where we can because I was once in that situation, in that space, and nobody was giving me a helping hand. So kama Mungu amenibariki na pia mi naweza make connections na watu wale wako na pesa, tuone venye tunaweza kuinua industry. That is exactly what I'm going to do because haina shida ingine, candle yako haizimiki ukiwasha candle ingine, unaona? So that is the sort of mentality that I try to go by even as I try to help out people. To me ni hivyo tu yani, hakuna ati I don't do it to gain anything. I mean, at the end of the day, I'm still going to be Khaligraph Jones, yani, unaona? Yeah.
About your music label Blue Ink Corp, anytime soon una plan ku release wasanii na kama kuna projects zinakuja?
Si mlicheki hata kwa hiyo Ordinary. First of all, I brought a challenge that has never happened, a competition that has never happened in Kenya. Hakuna nani competition gani watu wanapatiwanga 1 million, 500,000 nini. I gave out close to 1 million za daily prizes yani. But you know, the funny thing is that they never talk about that as much. Lakini wakiona sijui Khaligraph amefanya nini, hiyo ndo wanataka kuongelea. Zile vitu zinainua industry huwa haziongelelewi sana. But anyway, nasema hiyo ilifanya kuna watu wako under the label sai. Even as we speak, we have strategies and ways on how we can see them become more successful in the industry. So that answers your question, yeah.
Maybe kumalizia malizia, Khaligraph, tumeona pale online wewe deal na haters na wase utry kukubully in one way or another.
Yeah.
So maybe ningetaka kujua, how do you manage to do it on your own? Because I believe you have a management now, you have a PR team, but why did you decide to do it? Kama kuna ule jamaa alikuitisha do, ukachukua screenshot ukamexpose. Kuna ule chali, kuna wakati kuna chali fulani alitoa comment ukajibishana naye hapo hapo. How do you get the courage to do that?
I mean, you just do it, manze Joe, sababu usipofanya nani sasa atakufanyia tena? Mi si mtu mrahisi, unajua, kwa zile experience nimepitia mimi, mi hamwezani na mimi, unaona, mi hawezani na mimi. Jaribu watu wengine, lakini OG hawezani na OG, hivyo tu. OG ni mimi ni mbaya, bro.
So maybe kukuuliza ama nikuweke kwa situation saa hii, uingie kwa ring, haters wako ndio hao hapo 20, unaweza deal na wao nini?
Ehe. First of all, I don't even think I will create time to be in with my people who dislike what I do in the same ring. Why? Like, why am I giving them that airtime? I will not show up, yani, unaona. But acha nikwambie kitu moja. Anyone who hates on Khaligraph on social media, tukikuja kwa ground, they are real fans. Unaona? So even when we get there, umenieka nao na tukutana nao hivi, wataanza tupige picha Khaligraph to post kwa nini. And that's the thing. Ah.
Alafu story ya fitness, we ni msee wa gym mbaya na najua kimziki pia lazima uweke a lot of effort. Una balance aje hizo vitu mbili?
You just do it. You just balance it. I mean, lazima yani, you have to be the best rapper, you have to be fit, you have a family you're looking after, you have people you have hired, yani you have employed. You have to do it. No one is going to do it for you. Unajua, you just have to know how to manage your time.
Okay, Khaligraph, nimeona umepiga trip mingi sana America. It's countless, siwezi hesabu ni ngapi. Nataka kujua maybe apart from music wewe kwenda America, apart from you kwenda kuchukua ma awards America, nini hasa unafanya America? Uko na investment zako, juu quality za mziki zako ni high end, production team yako ni high end, kazi kwa video zako ni high end. Unatoa wapi do? Ni nini umeweka America?
Hata sinanga, by the way, mi sinanga, you might see my music video, sinanga pesa manze, mi natafuta pesa.
Aje bro?
Mi utafuta do, yani mi utafuta nikienda America, mi nilianza kwenda America only in 2018. Before that I didn't even have a visa. Walikuwa wamenyima visa mara mingi.
That's why unaona mimi nikienda America, mimi sikaangi America more than 2 weeks. Like this time round ilienda nilikaa only one week and I came back. But wengine wanaendanga wanakaa huko mwezi hata 2. Mi ni kuenda kubuild connection, natumia ile pesa yangu kidogo niko nayo, cause at the end of the day ukibuild connection, hiyo connection inakujanga inaleta maziwa, yani venye italeta, unaona? So connection is the most important thing, which I usually go out there to do, make connections, proper connections, and OG becomes the OG, man.
Talking about connections, I understand that music industry America is on another level compared to a Kenyan music industry. Maybe unaweza tueleza nini umelearn from music, working with producers wa America, doing a music shoot in America, and then pia industry yao iko kwa level gani?
Industry yao iko level ingine, manze jo. Tena kitu, when I go to America, I'm not trying to be like Lil Wayne, because that is impossible. That will never happen. Acha niwaambie tu hiyo, that is something you need to make peace with. Usaifikiria tutatoka hapa saa Khaligraph ametoka Kenya ati ameenda I'm as big as Lil Wayne is, yani nini. I just go out there, mi najua I'm from Africa. I want to be Khaligraph Jones in Africa. So I'm going to America to make links because I understand how their industry functions. Na kwa maana nikirudi huku nasemanga there's a lot we need to do because siwezi ifanya peke yangu, unaona? We need to build a proper structure yenye itaona msanii hata akifanya kitu inasonga mbele, sababu America hivyo ndo venye kuko. Structure yao imeshashika form. Hizo ndo vitu pia mimi saa zingine ni huendanga kulearn. Hiyo knowledge nikiipata nakuja na try kushare out with people who are willing to listen. Unaona? Lakini usifikirie ati mimi sana ati Khaligraph ufanye ngoma na Jay-Z, sijui inge. You think you can just get to America and call Jay-Z ati Jay-Z ni aje, let's do a song. That's not how that shit works, man. It's different, but that's what it is.
Alafu there was rumors kwamba kuna kitu inakuja yako na Dax.
Hiyo inakuja kwa album. Shafanya hadi video, hiyo nishafanya video. Hadi kwa album, iko kwa album, everything is ready, yeah.
You've mentioned a collabo. Is it hard for upcoming artists or any other artist to get a collabo with you? And then to add on that, do you charge for a collabo?
I've done free collaborations. I've charged for collaborations as well. Sometimes it's all about the vibe, unaona, ni vibe tu. So mi nikivibe, nifanya wasee wengi, wasanii wengi wadogo hajai nilipata shilingi, lakini kama msee ni mnoma unapiga, kama mtu ako na talent, ako na talent. So ni hivyo tu yani.
Okay, lastly, kumalizia, we know you're a God-fearing man. You love your family. You're always there with your family. How do you balance you being an artist, having busy schedule, at the same time having time for your family, and then pia umeweza kumanage aje kutoka kwa scandal? Hatuja kuona mahali yoyote.
Ni experience tu yani, unajua. Nimekuwa kitambo pia nilikuwa najipata kwa scandal mbili tatu za ufala, lakini with experience you know how to maneuver your way through the industry. Na tena pia kuna venye nilikuwa, how I was 5 years ago ama 3 years ago, si venye niko saa hii, unaona? So you just need to know how to move different. Hivyo ndo, hiyo ndo formation yenye iko manze.
Thank you so much for your time. To your fans, maybe you can tell them something.
It's all good. Respect the OG. There's a new album on the way. Check out for that. God bless you. Stay safe. Yeah.